Jioni hii nina ujumbe mfupi sana, na ujumbe huu haunihusu mimi, unahusu kitu kinaitwa Star Swahili Learning Center. Hiki ni kituo cha mafunzo ya Kiswahili ambacho kinaunganisha raia wengi duniani. Kimeanzia Uganda, lakini tayari kinaunganisha nchi 34 za Afrika, kinafunza watu hawa Kiswahili. Leo ndo nimegundua kwamba kituo hiki ni kikubwa kuliko nilivyodhani. Kina walimu wa Kiswahili wapatao 400 wamesambaa duniani kote. Kina wanafunzi katika nchi hizo 34, lakini na wengine nje ya bara la Afrika ambao wanapenda Kiswahili. Sasa mimi nilialikwa na walinialika ili walau niweze kuwahamasisha, kuwatia moyo. Walitaka nizungumze kuhusu mimi na Kiswahili, kimewahi kunifanyia nini. Sasa nimeingia nikasikiliza somo lao la leo. Nimejifunza mambo mengi. Mimi si ni mjanja, mimi si ni Mtanzania, mimi sinafikiri kwamba najua Kiswahili. Nimejifunza. Na ndiyo maana kumbe wahenga walisema elimu haina mwisho. Watu hawa kila siku wamejiwekea utaratibu wa kujifunza walau maneno mawili mapya ya Kiswahili. Nimeingia darasani, nimesikia wanajifunza, wanaulizana, fulani umejifunza nini? Fulani umejifunza nini? Fulani umejifunza. Ni maneno ya kawaida kabisa. Kwa mfano, neno la kwanza nilisikia mtu anasema ni neno kawaida. Hakuwa anajua maana ya neno kawaida. Leo ametuambia amejua maana yake na amewashirikisha wenzake maana ya neno kawaida. Kwa hiyo wote leo wameondoka wanajua kawaida. Na darasa la leo lilikuwa na watu zaidi ya 40. Lakini kitu nilichojifunza ni kwamba watu hawa wana bidii. Kwanza wanajituma. Ukiangalia viongozi wao wote, hakuna anayelipwa mshahara, ni kujitolea. Kuna watu wako chuo kikuu cha Namibia pale kwenye idara ya lugha, walikuwa darasani. Nimesikia watu wa Sierra Leone, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, wa Uganda, wa Kenya, wa Namibia, wa Zimbabwe, wa Afrika Kusini, wa Chad, wa Comoros darasani. Sasa somo la leo lilihusu maneno yanayofanana, synonyms kwa Kiingereza, yaani maneno ambayo yanafanana maana au yanakaribiana maana. Ni neno moja na jingine na jingine na jingine, maana inafanana au ni ile ile. Sasa mwalimu alitupitisha wote katika maneno haya. Ni maneno ya kawaida ambayo sote tunayajua, lakini wakati mwingine mengine hata hatuyatumii na mengine tulishayasahau. Mimi ni Mswahili kutoka Tanzania na nimewasikia wamesema mara kadhaa kwamba Tanzania ndo nyumbani kwa Kiswahili. Wanakiri kwamba Tanzania ndiko nyumbani kwa Kiswahili. Pamoja na Utanzania wangu, hawa watu wa Star Swahili Learning Center kuna maneno leo wamenikumbusha na kuna maneno leo wamenifundisha, na nilipopata fursa ya kuongea nilikiri na nikawashukuru. Kwa mfano, sasa angalia visawe vilivyokuwa darasani leo. Nitatoa mifano michache. Kwa mfano, mtu ni neno la Kiswahili, lakini kuna maneno ambayo yanafanana maana na neno hili. Mtu anaweza kuwa mja, anaweza kawa binadamu, adinas, anaweza kawa mahuluku. Kuna maneno mengine nilikuwa siyajui, nimeyasikia leo mwalimu akiyasema. Mtu, vivyo visawe vya neno mtu. Kuna neno jingine, rafiki. Sote tunajua maana ya neno rafiki na maneno yanayofanana na hilo, yenye maana kama hilo. Kwa mfano, sahibu, msena, somo, mwenzi, msiri. Ni maneno ya kawaida na mengine kwa kweli maana yake asilia sio hiyo, Lakini yote haya yanaunganika na urafiki, kwa sababu mtu hawezi kuwa msiri wako kama si rafiki yako. Wameamsha msamiati uliolala ndani mwangu na wameniongezea mengine ambayo siyatumii na siyasomi mara kwa mara. Adui, tumekumbushwa kwamba adui kisawe chake ni hasimu. Baba, tumekumbushwa kwamba kisawe chake ni abu. Mama, tumekumbushwa kwamba kisawe chake ni mina. Neno msichana, tumekumbushwa kwamba visawe vyake ni pamoja na banati, binti, mwanamwali, gashi. Mvulana, tumekumbushwa kwamba visawe vyake ni pamoja na mvuli, ulamu. Soko, tumekumbushwa kwamba visawe vyake ni pamoja na chete, gulio. Ni maneno ambayo katika hali ya kawaida hatuyatumii na mengine hatuyajui, pamoja na unguli wetu wa Kiswahili. Kwa hiyo na mimi nimejifunza, na nilipopata fursa ya kuzungumza niliwashukuru kwanza kwa hilo, na nikawapongeza pia kwa kunifunza, kwa sababu wao walidhani mimi kwa sababu ni Mtanzania na kwenda kuwafunza. Wameshangaa kwamba na mimi nimejifunza kutoka kwao, na nimekiri. Wakati mwingine uungwana ni pamoja na kukiri na kukubali kwamba hata hawa wanaodhaniwa kwamba hawajui Kiswahili, kuna vitu wanajua ambavyo sisi Waswahili hatujui. Tusipokuwa makini, Tanzania tutajifunza Kiswahili Namibia, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, tusipowekeza na tukaonyesha jitihada na tukaenzi Kiswahili chetu. Jambo moja ambalo limenigusa sana moyo wangu, mratibu wa watu hawa ambaye anaitwa Ainebyona Brenda, raia wa Uganda, alipokuwa anatambulisha Kiswahili na wakati ananitambulisha mimi kwao, kuna maneno ameyarudia ambayo na mimi napenda nikushirikishe. Amesema Kiswahili ni lugha ya malaika, kwamba tuendelee kujifunza lugha hii ya malaika ambayo hata Umoja wa Mataifa umeitambua miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi duniani. Mpaka leo inazungumzwa na watu wasiopungua milioni 200. Lugha ya malaika. Maneno hayo nimeyapigia mstari. Ndugu zangu, nyie kumbe ni malaika huko duniani, hamjui. Kiswahili ni lugha ya malaika. Nimelisikia leo, nalo nimejifunza. Nimesikia jingine kutoka kwa Brenda, anasema Kiswahili ni lulu duniani. Anawahamasisha wenzie wasikose kuwa sehemu ya watu wanaomiliki lulu hii. Hayo ni maneno yanatoka Entebbe, Uganda. Hayatoki Dar es Salaam, hayatoki Dodoma, hayatoki Mwanza, hayatoki Bukoba. Entebbe, Uganda. Wanasema Kiswahili ni lulu adhimu. Tujitahidi tuimiliki, tuishiriki, tuieneze, tuilee, tuikuze. Nafanya kipindi hiki makusudi kukuhamasisha wewe Mtanzania na yeyote asiye Mtanzania anayependa Kiswahili na asiyependa Kiswahili sasa ajue kwamba usipokipenda wenzio tayari wanakipenda. Nimetumia fursa ya kuwa nao kuwahamasisha kupenda Kiswahili, na nikamwambia ukweli, hata mimi pamoja na kwamba nimepata tuzo za kitaaluma kwa Kiswahili, nimeandika vitabu kwa Kiswahili, nimeandika magazeti kwa Kiswahili, nina blog kwa Kiswahili, ninaandika maandiko makubwa yanayoshawishi watu wengi kwa Kiswahili, nazungumza kwa Kiswahili kwa miaka zaidi ya 50, lakini Kiswahili si lugha yangu ya kwanza. Kwa maana katika takwimu za kidunia watu kama milioni 16 hivi wanazungumza Kiswahili kama lugha yao ya kwanza. Mimi si mmojawapo. Mimi ni kizazi cha wale ambao tunaangukia kwenye milioni 82 hivi za watu ambao wanazungumza Kiswahili kama lugha yao ya pili. Lakini lugha ambayo imenifundisha vitu vingi, nimeitumia kujifunza vitu vingi, nimeitumia kufundisha watu wengi, na nimeitumia kushawishi wengine kufanya mambo makubwa.
Hata nikiwa nje ya nchi, hata nikiwa hapa Uswidi. Kwa hiyo nimeonyesha hatua nilizofikia, na wengine baadhi yao akiwemo huyu mratibu wao wamekiri. Yeye amesema hivi, katika watu waliomshawishi kupenda na kuthamini Kiswahili ni wawili. Mmoja ni mwalimu wake anamwita Johnson, alimfundisha Kiswahili huko zamani, nadhani akiwa shule ya msingi. Wa pili ni channel hii ya SK Media Online TV, hii ya sasa hivi, hii channel yetu. Anafuatilia sana vipindi vya maswali magumu, hizi hoja tunazokuwa tunajenga kuhusu masuala ya Tanzania. Anasema Kiswahili changu ni kigumu, na amekuwa anafuatilia, anaona kama ni kigumu kwake, lakini amejifunza maneno mengi mapya ambayo alikuwa hajui. Na yeye ni mwanataaluma katika fani ya afya. Anasema mpaka majuzi alikuwa hajui kwamba Referral Hospital ni hospitali ya rufaa. Amejua neno hilo kutoka kwenye moja ya video zetu kwenye mradi uliokuwa unazungumzia Chato na miradi yenye utata. Amesikiliza akajifunza, na amewaomba watu kutoka Namibia, kutoka Zimbabwe, kutoka Uganda, kutoka popote Komoro, wafuatilie chaneli yetu hii na vipindi vyetu vya maswali magumu ili wajifunze Kiswahili kwa kuchota neno moja moja kutoka kwetu. Na mimi nimeona mambo mazuri kama haya si ya kulala nayo, si yangu, ni yenu. Lakini ile fahari kwamba nyumbani kwa Kiswahili ni Tanzania, na leo Mtanzania ameshiriki katika somo hili la Kiswahili kwenda duniani, nimeona nikushirikishe na wewe. Labda hata wewe unaweza ukajiunga nao siku nyingine kusikiliza wanafanya nini, na wewe ukajifunza, kwa sababu kwamba nyumbani ni Tanzania haina maana kwamba Tanzania tunajua Kiswahili chote na tunazidi kila mtu. Lakini hoja yangu ni moja: tusipokuwa wajanja, tusipochangamka, tusipotazama mbali, hii lugha ya zama zijazo, hii lugha hii itatuponyoka. Hii lugha ambayo imezaliwa Tanzania itatukimbia. Kuna watu watakuja kuimiliki na sisi tutakwenda kwao kujifunza Kiswahili. Tuchunge vizuri, tusidharau Kiswahili. Kiswahili ni lulu, Kiswahili ni biashara, Kiswahili ni daraja. Nitakapopata fursa ya kutosha nitazungumza kwa kina. Hili nimelisema ili hamasisho langu lisiishie kwa wale tu wa Star Swahili Learning Center, lisiishie nchi nyingine, lihamie pia nyumbani. Na wewe ujue kwamba pamoja na kwamba kuna mambo mengine yanaendelea Tanzania ya muhimu sana, kuna mengine muhimu yanaendelea pia kwingine ambayo ukiyajua si vibaya. Eti.